That day
Mpaka ile siku ambayo Yesu Kristo aliponyakuliwa katikati yao,
Jesus was taken away. Then they were sent.
ndipo walipofunzwa.
Now you can go.
Sasa unaweza enda.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
What did they do?
Ni nini walichokifanya?
Which stone did they left unturned?
Ni jiwe gani ambalo waliacha halijageuzwa?
Do you know the Jesus whom you are worshiping?
Unamjua Yesu Kristo tunayemwabudu?
Or we are just coming here to listen to Kefa singing and Brother Collins and Delvin, and then we get it away and tulikuwa church.
Ama twaja tu kanisani tumsikie ndugu yetu Kefa na wengineo wakiimba na halafu twende nyumbani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The foundation of everything,
Msingi wa kila kitu,
because he is the rock,
kwa sababu yeye ndiye jiwe kuu.
you will not build the house
Hautajenga nyumba
without Jesus Christ.
bila ya Yesu Kristo.
And ukijenga, if you build a house out of Jesus Christ,
Nawe ukijenga nyumba nje ya Kristo Yesu ambaye ni jiwe kuu,
you will have a shorter lifespan.
utaishi kwa muda mrefu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Is your house built on the rock?
Je, umejengwa katika msingi wa jiwe?
That even when the floods can come and winds blow, you cannot be blown out. You cannot be taken away by the flood.
Basi ukijengwa katika Kristo, wewe utakuwa ile nyumba ambayo ingawaje upepo uje, mafuriko yaje, hautabebwa ikiwa uko ndani ya Kristo.
Praise the Lord.
Amen.
Then what will now build us together
Nini kitakachotuunganisha pamoja ama kutujenga pamoja?
is the word that was there in the beginning.
Ni neno ambalo lilikuwa tangia mwanzo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu na asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.